Imbeji. Kwani mlimuona ana tumbo?
Watu wanasema kwamba kila anavyotembea Zuchu anaficha mikono
Alikuwa anavaa mavazi ya kuficha sana.
Sasa kwa tumbo kama mtu ni mjamzito, hata alifiche vipi tumbo haliwezi kufichika.
yake na
Tumbo huwaga inaenda mbele alirudi nyuma. Kwa hiyo kama ni Imbeji imefanyika juzi tu, ina maana mngeliona tumbo jamani.
We ni familia bana, hebu tuambie ukweli, tusisikie sikie tu mitandaoni bana. Lokole, hebu nyoosha kwanza.
Ndio hichi ninachokwambia kweli. Zuchu mzima kabisa na kesho mtamuona kwenye birthday. Si mmealikwa au? Mtamuona kesho.
Hapa kati pia pamekuwepo na stori za kwamba kuna namna Zuchu kaumizwa na zawadi ambayo Aaliyah alimpelekea mamake Diamond, Mama Dangote. Ni kweli kwamba kuna namna Zuchu aliumia sana Mama Dangote alimpelekea zawadi ya
Sisi wa Mbeya waga tunapendaga vitu ambavyo vya kufikirika. Yaani sisi kinachotujia akilini ni kitu kibaya. Yaani habari mbaya ndio ambayo sisi tunaitaka sisi wa Mbeya. Zuchu hawezi kukasirika Aaliyah kupeleka. Aaliyah ni mfanyakazi. Mama Dangote ni bosi wake. Umeelewa vizuri? Nyie mnaona kampuni ni ya Diamond lakini si Diamond. Nyuma yake kuna mama yake ndio mwenye kampuni. Kwa hiyo mtu yoyote alikuwa ruksa kumpelekea zawadi yule mama. Kwa hiyo Aaliyah akajiongeza. Unajua tena wewe kwa bosi ukijichekesha vizuri mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo Aaliyah akajichekesha mwenyewe kapeleka zawadi. Huwezi jua, you never know, kwa sababu birthday ni mwezi mzima. Kesho ni siku ya sherehe. Zuchu anaweza akampelekea kitu, anaweza akamzawadia gari. Hai, nimesema mimi, anaweza akamzawadia gari mama mkwe wake.
Hapa
Kwa hiyo safi, tusubiri tusimalize maneno.
mfanyakazi kupeleka zawadi ya gari, tena gari zuri kiasi kile, maneno yamekuwa mengi mtandaoni, labda kuna jambo.
Nani huyo kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Nani kapeleka gari? Hamna mtu alipeleka gari.
Juma
Ndio nasema hivi Zuchu labda kesho atamzawadia gari.
Okay. Sasa Juma, watu wanasema kwamba unapelekaje zawadi kwa ex wakati unajua ana mke wake, tena unaenda kumpatia kabisa mama yake aliwahi kuwa mama yako mkwe.
Uzuri sisi ndio tunarudi pale pale. Sisi wa Mbeya ndio tunapenda kuvisikia hivyo vitu na sisi ndio uwaga waanzilishi wa hivyo vitu. Kwa sababu zile ndio type za Diamond, na ndio maana watu wengi wanasema Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond. Hakuna sehemu ambayo Diamond sasa hivi nikikwambia search hata YouTube vitu vinabaki. Alishai kumtangazaga Aaliyah ni mwanamke wangu. Hakuna. Ila sisi tulitamani, tuna wish, tunapenda kwa sababu ya kumkomoa labda Zuchu aumie, tukimweka Aaliyah itakuwa sawa. Si tukimweka nani itakuwa sawa. Kila mtu anasema lake. Mara Ashulei anatembea na Diamond. Mara huyu Diamond jamani, zingekuwa zinatokaga kwenye mwili, sasa hivi asingeonekana hata macho. Ka!
Hivi mmemlipa Diva miezi 6 yake?
Ndo nani?
Diva the Boss alikuwa anawadai hela miezi 6, mjamlipa Wasafi.
inadaiwa,
Alivyodai yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe Diva anadai.
Yupi? Yupi?
yani
Umjui Diva?
Diva the Boss.
Eva the Boss
Aliyekuwa mfanyakazi mwenzio.
aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale vipindi vya mapenzi.
Mungu wangu.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unasikika unamjibiza katika mitandao ya kijamii.
Mimi Juma mimi?
Yes. Yes, katika live yako.
Hapana, simfahamu.
Lakini unamjua? Kumfahamu kabisa?
Simfahamu.
Kweli? Kumekuwepo na fununu za kwamba nyinyi mnaandika sana barua za kuomba kazi Crown. Kuna ukweli wote hapo?
Mimi Juma. Mimi Juma au kwa wengine?
Kwamba kwa wengine kwenye timu yenu.
Unajua nikwambie kitu.
Yes.
Umeona utangazaji, nyinyi pia waandishi, wanahabari. Wanahabari na imani, pia mmepitia vyuoni mmesoma. Sasa hivi uandishi wa habari imekuwa kama sio kama ni biashara. Imekuwa kama wacheza mpira. Sawa mama anakuja. Imekuwa kama wacheza mpira. Kwa hiyo mtu akipanda dau unabudi kwenda, umeona? Ni dau lako tu na juhudi zako katika kazi. Kwa hiyo mimi sishangai mtu kutoka kwenye taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Kama kuna dau nzuri wanalipa vizuri, ni sawa, sawa.
Juma, mimi swali langu la mwisho bwana.
Hakuna mtu anayetoka kwenda kuomba kazi, ila taasisi inamfuata mtangazaji.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho bwana, nimwache Gabi pia. Jana ulikuwepo kule kwenye lile jambo la A-list. Japokuwa ulitukwepa pale baada ya jambo ukasepa tukujua ulichomokaje. Lakini watu walitamani kujua Juma anasemaje, maana hawa huwa wako pamoja namna hii alafu baadaye mnasikia tena wamegombana. Vipi, unaonaje?
Kugombana kwa watoto wa kike kupo, hilo ni jambo la kawaida na halikwepeki, ila tu niwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu na roho za subra ili wafanye kazi, kwa sababu pia wamejitafuta, wamejipata, kwa sababu walikuwa wanazurura zurura tu mtaani, walikuwa hawana shughuli maalum ya kufanya. Aliniwa yupo Arusha, mara sijui huyu anauza nini. Yaani kwa hiyo kwa hiki walichokifanya Mungu awaongoze, kwa sababu sisi wa Mbeya story nyingi tunapata kutoka kwao. Kwa hiyo wao kama wameamua kufanya kitu, basi kile kitu walete ukweli, wasilete sasa fake.
Wasiact kila siku matajiri wana hela, wapo kwenye majumba makali, kumbe huku nyuma wana madeni. No, hatutaki.
Juma, ni kitu gani ambacho kilikufurahisha jana na ni kitu gani ambacho kilikukasirisha jana?
Kitu ambacho kimenifurahisha jana na kitu ambacho nimeondoka nacho katika kichwa changu exclusive kabisa ni mahusiano ya Mbosso na Irene Uwoya. Wenyewe jana wameamua kuweka wazi. Yes. Ni
Kwa hiyo Mbosso na Irene Uwoya
Na ulikuwa unajua kitambo?
pika, nilikuwa najua muda mrefu. Kwa hiyo jana wameamua kuweka kitambo, pika pakua Masaki. Wanaishi wote.
tutakuwa tumetenda kosa kubwa kama tutokuuliza hili swali.
Uliza.
Kajala na Harmonize wako pamoja?
Wamerudiana. Jana ndio wamerudiana, lakini ndani ya miezi miwili nyuma waliachana. Na ndio mimi nasema sio kuachana, walipumzika.
Sababu tatizo ilikuwa nini?
Sababu ni kubwa sana ambayo haielezeki, nikiitaja sasa hivi hapa Mama Gwajima atanita. Asanteni kwa elimu.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.